Sijui hatutaki nini, lakini anayefuata ni Mtanganyika. Mtaanza tena sijui oh, hataki hivi, sijui hataki hivi.
Nani Sesi, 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 mpandishe Mistanga yuko hapo chini, ana huyu Mistanga, mpandishe Mistanga.
Yes. Mistanga, Mistanga, Mistanga. Okay, sawa sawa, tuendelee. Nampandisha hapa. Sioni request yake, atume request.
Yaani mimi nachoona kwamba hii kitu tuishikilie bango, hakuna kuongelea kitu kingine zaidi ya Wazanzibari na maandamano ya tarehe 8 ya mwezi wa nane. Hii tuhakikishe tunawaondoa kwa wivu mkubwa, kama jinsi wenyewe wametuua kwa wivu mkubwa, wameua watu wetu ambao hawana hatia, na wenyewe tena sisi hatuwaui, waondoke kwa hiari yao. Mimi kuna saa nimekaa nikafikiria ni kwa nini wa South Africa wanafukuza wale ambao wamekuja kwenye nchi yao. Nimeona kuna wakati mwingine wana pointi ya maana ndugu zangu, kwa sababu haiwezekani mtu kwenye ardhi yako wewe mwenyewe unakosa ajira. Na sasa hivi kwa taarifa yenu ambayo mlionao, nafikiri mna taarifa hiyo, viongozi wengi ndugu zangu ambao wa sasa serikalini wamejaa au sijui wa polisi wengi.
Serikalini wamejaa huko, yes.
Tena juzi juzi hapa watu wameenda kuomba, wameomba ajira wa polisi hawa wameomba ajira wamekosa, lakini unaambiwa kule ndani Wazanzibari walikuwa ni wengi na hawajui chochote, wengine hata elimu hawana, wamewekwa. Ule mama ameweka kila mahali migration wapi, ameweka hao Wazanzibari. Sasa tukisema operation ya ondoa, ina maana tutawaondoa na hao pia. Umeona? Kwa hiyo ifike mahali tupambanie Mtanzania ambaye amemaliza degree na masters, wengine mwingine ana elimu yake nzuri, hana ajira. Lakini yule mtu ambaye hana ajira, nani hana elimu ndo amepewa ajira. Lazima tumpambanie. Hii tukitoa pointi za namna hii lazima Watanganyika watafunguka akili. Wengi vijana wetu ni mabodaboda hapa wana madigrii yao, lakini kuna mtu ambaye hana elimu pale, ni polisi, mwingine ni mwanajeshi, mwingine ni yani wamejazwa kule.
Ndio wamejaa huko.
Kwa hiyo lazima tupambanie Tanganyika yetu kwa wivu mkubwa, kama jinsi wao wamekaa kwenye live zao, kila ukiingia kwenye live zao. Mimi ndio maana niliwaambia live yao mmoja, sijui nikaa tena alikuwa Dr. Harris alikuwa anazungumza, nafikiri nikaa nasema, nafikiri Dr. Harris unakumbuka eh? Nikasema mwacheni aongee, mwacheni aongee Dr. Harris. Nilibaki pale baada ya kutoka Dr. Harris nikawaambia, wasema wao unatetea nini? Nikawaambia nyie Wazanzibari mna nini zaidi ya kula tu urojo? Yaani kwanza mimi kwa kweli nina chuki nao sana, si kwa sababu nawachuki, ni kwa sababu mama yao amesababisha ndugu zetu wengi wamekufa. Sasa hiyo hiyo wivi yetu, na najua hapa tunavyozungumza sasa hivi sisi wako wataenda kufungua live, maana wanapataga point kutoka kwetu siku zote, hawanaga point. Wakienda kwenye live zao wanafungua.
Sisi hatutoilazia damu Malikia, sisi hatutoilazia damu. Yaani hapa ndo tunaenda ufunguzi 8/8 tutaifungua rasmi hiyo Poazi tutaifungua. Yani serikali yetu ni vichwa vyetu sisi wenyewe, kwamba sisi tunaipa nguvu, na hii itawastua, itawafanya akili wakae sawa, kwa sababu hawa watu tunaishi nao mitaani. Kama watapeleka maaskari kwenye kila nyumba ya Mzanzibari ni sawa, lakini we are tired. Sasa hivi tunaanzisha hiyo operation, ni kwamba tutahakikisha kwamba tunaanza operation tarehe 8 mwezi wa 8, wa kuondoka waondoke. Kila aliyempangisha Mzanzibari atachagua ni nyumba yake iende au ni yeye amuondoe kwa hiari. Full stop. Mwana karibu da mwana.
Asante, asante, asante. Mtu mwingine aendelee kwanza,
Aya, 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 tuendelee.
baada ya kama dakika 5 nitaingia kwenye nyumba.
Wewe wewe Diga, wewe Diga, wewe Diga, mi naomba nikujibu kwanza.
Aya.
Kipindi nyewe mnauliwa, hakuna kwanza mtu ambaye alifurahia, na kipindi nyinyi mmekufa, hamjafa kama sisi ulivyokufa. Elewa hapo kwanza, na ndo maana tupo hapa kukemea haya, kwa sababu hata mimi kesho nikipewa mpini nitawamiminia za mikundu, nitawamiminia za vichwa. Kwa hiyo tupo hapa ni kukomesha, tupo hapa kustopisha hii kitu, kwa sababu tunajua kivyovyote vile yatakuja kujirudia.
Tunataka waondoke kwa amani, kwa sababu tayari chuki imeshaingia kati yetu. Yaani ni bora wakaondoka ili na sisi tumwaemwae kwenye nchi yetu.
Ni mijinga hii, hii mijitu lijanaume alina kichogo, akili sijui zinakwaga wapi.
Wao ndo wamefurahia kweli. Yaani ukiangalia kata maandamano wengi ni Wazanzibari wanaotukana, fuatilieni majina yao ni Wazanzibari. Kwa nini watutawale kwenye nchi yetu wakati sisi kwao hatuko huru? Ukienda Zanzibar kaka Mafioso, hauwezi hata kama umeenda kutalii, ukijulikana we ni mbara, Hauna amani. Wana ubaguzi wa hali ya juu hata kwenye apartmenti zao. Wakisha kugundua we ni mbara, hauna bahati. Kwa hiyo jamani, we have to be very serious. Hawa watu lazima waondoke. Hii operation ndio kitu ambacho kitafaulu. Tufanye kitu cha tofauti nane nane. Nane nane iwe ni ufunguzi. Yaani sasa hivi tunaanza na vibango vyetu mapema. Ikishafika nane nane, Bunge la Wananchi karibu, ikishafika nane nane tunaizindua. Tunaizindua. Na hapa sasa ndipo tutakapotamani kutupokea maoni, tunawaandaa na tunafanyaje fanyaje, na hatutataka tujue. Sisi hatutangazi kikundi sisi, lakini vikundi tunavyo sisi tayari. Kwanza ni vikundi. Lazima tuwe makini, tuwe serious na hiki kitu, kwa sababu mwisho wa siku Wazanzibari ndo wanatuzorota. Mimi kwa kuwa niliandamana, nina uchungu sana kwa wale watu waliokuwa wanaua. Wazanzibari walikuwa wengi sana waliokuwa wakiua watu tarehe 29. Wazanzibari na wale wa Uganda. Lakini Wazanzibari walikuwa wengi kwa sababu KMKM na wajua wale waliokuwa, kama kuna mtu aliandamana, kama uliona mtu amevaa kitambaa cheusi, yule ndo Mzanzibari. Sasa tuendelee, mtu mwingine aendelee.
Sesi, hata hao umesikia, hata hao wanayemlinda Lissu umeona wakivaa manani maski hizo, hao ni Wazanzibari pia.
Kule nanilie unajua sasa hivi serikali hii imefika mahali inachukua watu, inachukua wanajeshi alafu inawavalisha nguo za kipolisi, na ndio hao unakuta ukishamuona askari yeyote kavaa maski. Wala tusidanganyane, sawa. Huyu mpuuzi mwingine huyu, hakuna mtu wa kuandamana. Ndio tunaweza tutaandamana, yani bado tuna mipango mingi sisi, tuna akili. Eti hakuna mtu wa kuandamana, ni sawa, tunaweza tusiandamane, lakini tuna mipango mingi sisi. Hatuwezi kuteseka kwenye nchi yetu namna hii, hatuwezi. Yani lazima kama hawataki tarehe 8 sisi tufanye huo ufunguzi, watupe katiba mpya haraka sana, alafu muungano uvunjike. Tunataka muungano uvunjike, tutawavamia tena. Hawa Wapemba hawa wanakaa kwenye vijumba vibovu huko Manzese, wapi sijui wapi huko, wako Mbagala, wako Temeke. Aisee, hawa tunaenda nao, hawa tunaenda nao hawa. Nani endelea, nani Light hajaongea. Right, karibu. Right, open your mic. Right, open your mic. Chesco mpe umnanili umoderator Malikia, hana shida familia huyo. Right, mbona uongei? Okay, baadaye kidogo. Sawa. Damwana naye ni baadaye kidogo. Kaka Alice tuendelee. Kaka Mafioso pia na Chesco. Imekuwa ndogo, speed ya kufollow imekuwa ndogo. Jamani, akaunti zetu zinashambuliwa sana. Kwa hiyo mnatakiwa mfollow mahost ili live ziendelee kuwepo. Sawa, mimi natakiwa nianze kupandisha live, naomba mnifollow kwa wingi. Hapa tumekuwa watu zaidi ya 2000 sasa, lakini unawasha soon kaka Alice. Okay, safi sana. Naomba mnifollow, mnifollow, mnifollow. Malikia, endelea mdogo wangu.
Sawa, ni hivyo, yani kwamba Watanganyika wanatakiwa wafunguliwe akili kwamba ni kwa sababu gani tunataka hii harakati zetu kuwaondoa Wazanzibari itimie. Ni kwa sababu gani? Tuwaeleweshe Watanganyika wenzetu ni kwa sababu gani. Sababu ya kwanza, huu muungano hauna faida yoyote kwa Mtanganyika, hauna. Ukiangalia ardhi hatupewi tukiwa Zanzibari. Vitu vya Zanzibari vikipanda bara, Zanzibari kule viko kawaida tu, hawana hata wasiwasi. Unashangaa unanunua kitu cha ambacho mtu ametoka nacho amini hapo Zanzibar, kuvusha tu huku utafikiria ni nchi nyingine tofauti, na kati tunasema kwamba sisi ni wamoja, sisi ni Tanzania. Alafu kwa nini kwanza ibaki jina la Zanzibari lenyewe, alafu sisi tufukie Tanganyika yetu? Kwa nini Tanganyika yetu isiendelee kuwepo? Alafu ni kwa nini, sababu nyingine ya pili ni kwa nini Mzanzibari hasa huyu mama ametulia maelfu ya watu wetu, alafu bado na sio tu kuwaua, amewateka na anaendelea kuwateka kila siku kukicha, yani kila siku pakiamka ametekwa mtu. Hana neno la kuwaponya Watanzania, hana neno lolote zuri la kuwaponya.
Mpaka anasema kwamba awachukua hata vijana wetu awatupe kwenye nchi zingine. Sisi kama Watanganyika tuna sababu lukuki ya kusema kwamba hatuwataki Wazanzibari. Kwa sababu nyingine ni kwamba sasa hivi wakati tunalia, tuna machozi, kama wao ni familia yetu, ni Watanganyika wenzetu ambao ni sisi ni taifa moja, yani ni Watanzania wenzetu, ni taifa moja. Kwa nini wakati tunalia, tuna majonzi, tunaomboleza watu wetu wengi wamekufa, wamefukiwa, wengine hawajazika watu wao, kwa nini wenyewe wako bize kushangilia wakisema kwamba sijui nani, sijui Mkapa alishauaga? Ina maana ni kisasi? Kama ni kisasi wanachokifanya, basi ameshamaliza kufanya kisasi chake cha kuua maelfu ya watu. Sasa aondoke yeye pamoja na watu wake, kwa sababu Wazanzibari wameamua sasa hivi kupambana, wanapambana na kuwa manipulate Watanzania wenzetu wengine, Watanganyika wengine, kwamba wasiungane na sisi kwenye hizi harakati za kumuondoa huyu mama. Kwa hiyo tuna sababu kubwa ya kumfanya huyu Mtanganyika aungane pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunamuondoa. Opoas hii inatakiwa iwe kipaumbele kwa kila Mtanganyika mwenye uchungu na taifa lake. Watu wetu wengi waliuawa. Hivi imagine mtu amejifungia ndani, anagongewa mlango wa geti, akifungua ameuawa. Vijana walioko huko Tarime huko wameuawa. Mtu tu alikuwa ni vijana tu walikuwa zao huko nje wameuawa. Nani Mwanza walikuwa tu kwenye kibanda chao umiza, wala hata hawaandamani. Hauoni kwamba hicho ni kisasi? Hichi kisasi alichonacho huyu mama mpaka ameuza kila kitu taifani kwetu. Ndio tunajua viongozi wengi walikuwa wezi. Hakuna kiongozi alikuwa mzuri. Viongozi wengi walikuwa madarakani ni wengi walikuwa ni wezi, tunajua. Tunajua ni wezi. Lakini kwa nini huyu mama kila siku yeye tu anatuongeza? Hebu imagine. Amekuta deni liko trilioni 66, sio nafikiri. Sasa hivi deni liko trilioni 114. Na sio hivyo tu. Sasa hivi ameshapata mkopo kutoka IMF trilioni 1 sio na pointi ngapi? Hivi ile deni mnataka maana ninaona kwenye live zenu mmekaa, oh sasa unajua mwacheni tu miaka yake 5 aongoze. Haya, leo hii hapa ndugu zangu deni lipo trilioni 114. Tayari limeongezeka hilo lingine la IMF. Na kumbuka bandari sio ya kwetu. Kumbuka Ngorongoro sio ya kwetu. Kumbuka sasa hivi Kia sio ya kwetu. Madini sasa hivi wanajichotea kwa kuchotea kina Rostam. Hivi kama hivyo tu mkifikiria, je, hii nchi itaongozwaje? Haya, kama tu taifa lilikuwa limeshindwa kuendelea mbele, watu hawana maji. Da tu hapo maji watu wanapata kwa wiki mara mbili, wengine mpaka wiki tatu. Hawana na wana bahari kwa ziwe liko hapo. Hebu jiulize, kama kipindi cha nyuma, kipindi hali ilikopo tu ni ngumu tu, wakati tayari tuna bandari. Ilikuwa ngumu tu wakati tuna nani? Wakati tulikuwa tuna hiyo Kia, hali ilikuwa ngumu. Bado tozo tukawekewa kwa ajili ya barabara, barabara bado mbovu. Sasa hivi tumepata deni. Hivi imagine hali miaka miwili huko ijayo, tunasema mitano, miwili huko ijayo itakuwa ni hali ya aina gani? Watanganyika tusipokuwa makini na kuwaondoa hawa Wazanzibari ili roho yake imuume na hawa Wazanzibari wenzake waanze kumsema sasa na wenyewe waanze kumgeuka, lazima tuweke nguvu kubwa ya kuweza kuwaondoa ili waweze kushtuka kwamba na sisi tunaumia. Wasifikiri tumekubaliana na ujinga wao, hatujakubaliana nao. Waende kwenye live wafungue, watukane, maana najua kwa matusi wako vizuri, watukane, wafanyaje, watajua watakavyojua. Sisi tunachosema hivi, Zanzibari, fungasha cha kwako, beba mabegi, umeolewa, hujaolewa, kila mtu apambane, aende Zanzibari kwao, ili wananchi wetu wanaokosa ajira, wanaojaziwa Wazanzibari waweze kupata. Nimwachie mwingine.
Asante sana mrembo Marikia Zuni, karibu sana Mandela, karibu. Naomba nimpe nafasi Zuni. Zuni, washa mic.
Haya jamani, ndugu zangu, dada yangu nani hapo? Sesi, nimekumisi sana. Na mtoto wangu I hope wa jambo anaendelea vizuri, basi tuendelee na mapambano.
Nipo kipenzi. Poa.
Ehe, sasa mimi nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja.
Mimi nimepanda kwa sababu ya mada ya Zanzibar. Kwa sababu mimi nikipandisha live, yaani nikianzaga kuongea habari za Zanzibar, wengine huwa wananuna, wanakasirika, wanaondoka. Hawaji kabisa. Watakaa huko hasira zikiwaisha wanarudi. Sasa mimi nataka kuongea kitu kimoja. Unajua sisi Watanganyika sisi tumekaa na hizi roho za aina gani? Wazanzibari sisi sio kama hatuwajui wana ubaguzi. Jamani, Wazanzibari nyinyi wana yani wametubagua miaka na miaka. Yaani sijui kwa nini sisi tunakaa kinyonge nyonge kijingajinga. Mimi Muislamu, umeona eh? Nimekutana mimi na video moja. Kuna mbaba Mzanzibari, imepostiwa mida hii YouTube ipo. Kajiunga Chadema. Anasema na sura yake ipo hapa, mkiingia kwenye YouTube kwenye hii nani ya nani, Amanya Media kaposti. Anasema kajiunga nani Chadema jana, sijui ilikuwa kachukua nani kadi, akaanza kupokea simu za mashehe na maimamu na maalim wakimwambia kama umefanya kitu kibaya sana, kwa sababu Chadema ni chama cha kanisa cha Wakristo. Umeona, na anaongea hapa, video ipo hapa, sijamaliza hata kuisikiliza yani. Nikasema ngoja kwanza nipande huko. Yaani hivi vitu hawa wanafanya wanavyotaka, alafu sisi tumekaa kama wapumbavu. Kwa hiyo hii issue ambayo imeletwa hapa hii ya kupinga hii, tukienda nalo hili, tukiwapelekea mpera mpera hivi, yani wenyewe watajua kama sisi sasa hivi tumestendi wapi. So tunakaa tunaongea alafu hakuna vitendo vyote vinavyofanyika. Kwa hiyo tuwe tuna misimamo ambayo jamani inakamilika. Hivi wewe unaendaje mnampigia? Yaani unajua nini? Kwani unavyosema hapa kama Wazanzibari karibia wote ni CCM, especially waliokuwepo TikTok. Ni ndio hawana time. Hawana time kabisa, hawatupendi, wana ubaguzi na wana udini. Sasa sisi tuyaone mangapi? Mimi mwenyewe Muislamu. Kweli wewe utoke umwambie mtu kwa sababu kaingia Chadema, umwambie Chadema ni chama cha Kikristo, na yeye anawajibu, akawajibu. Umeona? Kwa sababu huo ni udini wanaoleta, ni unyanyasaji, ni nini huu unaitwa ubaguzi. Ubaguzi wa rangi wanao wenyewe pia, ukiangalia wapo weusi wanajifanya wao Waarabu, na wengi wao wale wanajifanya wao Waarabu wa Omani wa. Umeona? Kwa hiyo jamani, sisi Watanganyika sasa hivi hii issue aliyoileta nani Dr. Harris, twendeni nalo, twendeni nalo. Hizo nondo manini manini, jamani, tumeshapiga sana. Watanganyika kuamka jamani, twendeni na mambo kama haya taharuki, twendeni na mipango. Sasa hivi manondo manondo jamani, kusema ukweli sisi yameshatuishia. Yameshatuishia, hamna hata kimoja. Hamna, watu wengi sasa asilimia kubwa kwanza washafikiwa na matatizo yote ambayo tulikuwa tunazungumza, yatawafikia, yatawafikia na wameshafikia. Tunataka nini tena? Kwa hiyo sasa hivi twendeni na mikakati na tufanyie vitu kama watu watakuwa wanajitenga, wanapanga sisi tutafanya nini, sisi tutafanya nini, sisi tutafanya nini. Hawa Wazanzibari watoke kwetu, watoke. Wamezidi sana bwana. Kwani sisi tunakubali kila siku kuoneonewa upumbavu upumbavu tu? Kwa nini sisi tunafikia yani hatufanyi chochote, sisi tunakaa tu, hatufanyi chochote, sisi tunakaa tu. Tunategemea tu hayo maandamano basi, maandamano basi, tufanyeni na mambo vitu vingine kama hivi. Na nane nane tunatoka hiyo, si tarehe ngapi nyingine hiyo, sijui ya Nyerere, si kitu gani sijui, na mwenge wao wa kichawi chawi, tutatoka vile vile. Na huko Mo tunaenda tunatoka kuadhimisha mwaka mmoja wa ndugu zetu, na tunataka maiti zetu hata kama zimekaa mifupa imenini, watugaie, watuonyeshe. Tuna haki ya kutoka kwa kweli Mo 29 pia. Kwa hiyo hapa nane nane tunaenda nalo, event yoyote inayotoka tunaenda nayo hapa. Hawa lazima tuwapeleke mpera mpera, hakuna kuwapumzisha, walale tu wakae, waache watoke. Wao watakapotuchukulia sisi poa, wakakaa wakaacha wakakaa ndani, sisi ndio tutatoka. Sisi tunatafuta chance, tunatafuta opportunity. Kwa hiyo sisi tukinyamaza, yani tukaacha wao tuwape tarehe, tunawapa muda. For what tuwape muda? Walale vizuri, ramu starehe. Eti sisi tena tujipe miezi mitatu. Tumekaa miezi mitatu tunaisubiri Sabasaba. Yaani tukae tena miezi mitatu tuisubiri tena sijui nani Mo 29. Na wakati Mo 29 ile pale kwanza tuifanye kabisa special ya maombolezo ya ndugu zetu, tunatoka na mishumaa na picha na kila kitu na madai yetu kwa ndugu zetu.
Kwa sababu wale hawakustahiki kuuliwa, hawakustahiki kwenda kufukiwa kama mizoga kabisa. Hawa washenzi wa uaji, majangili wa kufikia kuchukua watoto wenzao wakawaua kinyama kishenzi kiasi kile, kama wanatungua kunguru vile, alafu wametoka bado wameenda kuwasaga na kuwafukia tena. Tunataka nini tena? Tunataka nini? Hawa Zanzibari mama zao kila siku wao ndo hawaishi. Samahani jamani, maana kuna live zingine hamna matusi. Hawa hawaishi kila siku kutunyanyasa, hawaishi, hawaishi, wana maneno machafu wakija hapa, hawaishi maneno ya kishenzi, dharau. Yani ukiingia live zao, mimi ndo siwezagi kabisa, siwezagi, naweza nikapiga simu kule, siwezi, siendagi, siwezi. Niliingia siku moja tu na nikasema mimi sikanyagi, kwa sababu najua wakiburi, wa kibri kibri, kama mnavyomuona muuaji huyo nani, Nyanya Rukia huyo. Kwanza huyo Binsunu muuaji tunamuita Nyanya Rukia sasa hivi. Kama mnakumbuka kuna tamthilia ya zamani inaitwa Tausi. Inaitwa Tausi ya miaka 2000 huko, inaitwa Tausi. Nyanya Rukia alikuwa mwanga mchawi, anakula watoto watu, nyonya damu, hamna aliyekuwa anampenda, ndio tunamuita sasa Nyanya Rukia, na nyimbo tumemtengenezea muuaji mkubwa. Hawa Zanzibari hawa mwisho wao utafika, mimi nakwambieni. Mwisho wao utafika. Sisi basi. Hapo wamejazana kibao Kariakoo, wamejazana kibao Msasani, wamejazana kibao Temeke, Mbagala, sijui wapi. Yaani kwa nini sisi hatuna haki? Eti kwa sababu sehemu ndogo hayo watoshelezi. Kwa hiyo ndio mmekuja kujazana kwetu sisi, hata ile kwenda kufanya kazi tu kule iwe tabu. Inatosha jamani. Hilo la Dr. Harris, hilo aloleta hapa hilo wazo, mimi nimelikubali na nitaenda nalo nikipandisha live na nitawaambia na wengine. Asanteni sana, pamoja.
Asante sana dada Zuni. Ase.
Sauti zangu hizo unasikia Cecilia?
Mambo ni nini? Opoas. Mafioso.
Sauti zangu hizo za kimamlaka unazisikia, lakini ndo kama hivyo, huyo ndo Koleila nakwambia.
Nakwambia.
Awe yani, nimwambie tu mimi dada Leila hajakosea kutukana hawa watu bila kauli ngumu hawatusiki. Kuna kipindi tulikuwa tunatukana, si ulikuwa unaona alikuwa anajibu Kulimwigilu, unamsikia lile sasa, nyie mnatutukana mnadhani sisi ndo tunaumia, huyu na yeye mnasikia yani inabidi yani kuna, na ndo maana sasa hivi tumegundua kuna live fulani tutakuwa tunafungua kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 11.
Yes.
Hapo unapita unavyotaka, yani hapo unapita unavyotaka, hakuna hizi za mchana hizi, wewe ongea kiustaarabu, pitisha kila kitu, lakini zile za kwetu usiku kule unapita unavyoweza, kule unafaa.
Hakuna kulala. Hakuna kulala.
Hawa bila kauli ngumu, hawa bila maneno magumu, hatusikii mashetani haya.
Jamani, wote mlioko hapo Mafioso,
Naona Zuni kakimbia. Kaka Alice, una cha kuongea eh? Kabla hatujamkaribisha Mandela. Tap tap guys.
Mandela, Mafioso, Chesco, Malkia, Mandela na Damwana na wengineo. Kwanza tuanze kuitafuta logo, yaani nembo ya Opwas, tuitafute humo tuitengeneze nani nembo nzuri sana. Karibu Mandela.
Kuanzia kesho tutapanda na nembo hapa juu eh.
Yani huko ni mbali sana. Watu waliopo hapa 127 wapo maedita wazuri, kuna AI, mtu anaweza akatoka sasa hivi hapa dakika 4 5, mkaja nazo hapa tukapata tukaanza kuvaa hivyo vijola, kinawezekana. Nyie mlipo hapa watu 126, nyie wote mlikuwepo hapa, mwenye ujuzi, mwenye kujua kutengeneza logo afanye hivyo na kuja na nembo in one hour.
Sasa Malkia anatutengenezea.
Sawa sawa. Sasa sisi huku tuna kila kitu, tuna kila kitu, tuna kila kitu huku eh.
Asisahau kuweka tarehe ya uzinduzi. Umesikia kama Fioso? Asisahau kuweka tarehe ya uzinduzi kwamba tutaizindua hii kampeni rasmi tarehe 8 mwezi wa 8, lakini hapa katikati tutakuwa tunawaambia watu wajiandae.
Cecilia, Cecilia, Cecilia.
Yes, Malkia. Malkia, Malkia.
Hapo sina ujuzi.
Hauna ujuzi wa kutumia AI? Nani ana ujuzi wa kutumia AI? Nani hapo ni sekunde tu. Mimi ya kwangu naona imefungiwa, imekuwa too much.
Watusaidie, watusaidie tu mimi.
Kaka Dr. Alice.
Okay, sawa, utatutengenezea nembo nzuri.
Hizo, yani wa kutengeneza hizo ni wengi sana humu, yani ni wengi mno, yani wengi sana. Kwa hiyo hapo yani hiyo yani ni wengi
Ah, na Mistanga pia akasema anakuja na nembo one hour. Okay, sawa. Sawa, basi hilo limepita.
yani ni wengi sana. Mandela, karibu, tuna operation inaitwa Opoas, Operation Ondoa Zanzibar. Hiyo ni kampeni mpya kubwa kupita kampeni zote zilizopita. Karibu Mandela.
Asante sana. Nawashukuru sana kwa nafasi na hongereni kwa jitihada kusimama kwenye hizi live muda mrefu kupigania kitu kile kile. Mimi binafsi nimebidi nibadilishe tena jina sababu akaunti yangu kubwa ile ya Mkombozi wameizuia kupanda live. Ila kitu kikubwa ambacho kinafanyika sasa hivi ni kuamsha uelewa hasa kwa Watanganyika walioko chini kabisa ambao hawajui nafasi yao walionayo, nguvu yao na haki zao. Kwa hiyo kinachofanyika tunaweza tukaona ni kidogo, lakini ni kikubwa, japokuwa kwa yule mtu ambaye anatamani kupata matokeo ya haraka anaweza kaona bado hatujafika hatua yoyote, lakini kiuhalisia hatua tuliyopiga ni kubwa sana. Labda nirudi kwenye hii operation nigusie kidogo. Mimi huu ni mtazamo wangu binafsi. Nilichojifunza, CCM wameweza kutuwini katika namna moja ya kutubagu, ya kututenga, ya kutugawanya na kuweza kututawala, na waliweza kufanikiwa kwa upande wa Zanzibar walipoweza kuwatenganisha kati ya Unguja na Pemba, na tunavyozungumza mpaka leo Pemba ni sehemu ambayo wako nyuma sana kimaendeleo kulinganisha na Unguja. Lakini pamoja na hayo, Wapemba wanabaguliwa sana Unguja, yaani wanabaguliwa vibaya mno. Kwa hiyo kitu ambacho wamekiwini wale watu tayari sasa hivi wameshatengeneza matabaka mawili, kwa hiyo hawatakaa waje kuungana kuweza kupigania Zanzibar yao wao kama wao. Sasa walipovuka mpaka wakatengeneza tena njia nyingine ya kutugawanya kwamba Wazanzibari na Watanganyika, na hii kete wameweza kuwini kwa sehemu kubwa sana, na walau huku kwenye upande wa Tanganyika kuna tuliwahi kupata fursa ya kusoma wengi ukilinganisha na upande wa pili wenzetu, ni wachache sana waliopata exposure ya kuweza kwenda mbali, kuweza kung'amua mambo kwa kufikiri ile intellectually, tofauti na huku bara. Ndio maana unaweza ukaona unamkuta kuna Mzanzibari anachokisifia, ukikaa ukimsikiliza unaona kabisa huyu ni kama mpumbavu, anafikia anachoongea anaongea kitu gani, kwa sababu hakimake sense, kwa sababu hichi kitu kinachofanyika sasa hivi ni kwa manufaa yote, bila kujali ni Mzanzibari, ni Mtanganyika, ni Mpemba, ni Muunguja, lakini tu kwa sababu hawajapata ile fursa ya kuweza kung'amua mambo kwa mapana, ndio maana wanakuwa na hizo fikra. Ukienda kukaa, huwa nakaa nawasikiliza kwenye live zao, kiukweli zina maudhi sana, kwa sababu wanapoongea, yani unaona kabisa ni watu ambao wanaongea hawana fikra, hawaangalii mbali, yani hawaangalii mbele zaidi, kuna nini kinakuja kutokea. Tukianza kuangalia sehemu kubwa ya Wazanzibari wamekuja kuwekeza huku bara, wamewekeza kwenye maduka, wamewekeza kwenye biashara mbalimbali, sana sana ni haya maduka ya kuuza vitu vya matumizi ya nyumbani sana sana, na hata mavyombo vyombo ya mitumba, wako sehemu nyingi sana, na kimsingi huku ndio kuna soko kubwa la bidhaa zao. Mimi nilipata nafasi ya kuzunguka pale Zanzibar, sasa China Town wanaita, kuna sehemu wanakuita China, nimeenda kule, yani unakuta ni wana bidhaa nyingi, lakini wateja wengi. Wana bahati mbaya sana kwa sababu sasa hivi wamekuwa yani ni kama wako holiday, hawajui kitu wanachokipigania sasa hivi. Yani tunavyozungumza wenyewe wanachoangalia kwamba aliyoko juu ni Mzanzibari, basi ile ni fahari kwao, lakini hawaangalii maisha yao yatakuwaje. Ila ukiangalia kwa upande wa pili, madhara ambao wanapata Zanzibar ni makubwa kuliko yale ambayo yani sisi hata Watanganyika tunayopata. Ninazungumzia katika maisha ya kila siku, ni kuzungumzia katika hali ya uchumi. Huwezi amini, Zanzibar ugali samaki ni shilingi 10,000 na huo ni mgahawa wa kawaida kabisa.
Wanaokula hapo sio kila mtu anayekula. Yaani maisha ya kule chakula ni very expensive, na hichi chakula wakumbuke kinatoka bara, kwa sababu bara ndo sehemu karibu zaidi. Kule kwao hawawezi kuzalisha. Kwa hiyo kama wangekuwa wanafikiria mbali, wangekuwa wanaangalia ni jinsi gani waweze kupambania ili taifa, tuwe na serikali ya ushirikisho ambayo kunakuwa na Tanganyika ya kwake, kunakuwa na Zanzibar ya kwake, alafu hapo katikati ile shirikisho linakuwa linaweka katika misingi ambayo inamnufaisha kila upande. Ila kitu ambacho wamekisahau wenyewe, wanaangalia hii miaka ambayo huyu Kizimkazi yupo, lakini kiuhalisia hawa watu kwa kweli wana bahati mbaya sana. Na kiukweli kwa wale ambao wamepata nafasi ya kutembelea Zanzibar, wengi ambao unakuta wana uwezo ni wale ambao wametoka kwenye mambo ya viongozi hao na wale wafanyabiashara wakubwa wachache, lakini wengi ni mafukara. Yaani kuna gepu kubwa sana la mwenye nacho na asiye nacho, kubwa mno. Kwa hiyo haya tunayoyapigania haya, hawa watu wangekuwa na akili, CCM tungeshaitoa kesho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule Zanzibar wangeungana Unguja na Pemba, na sisi huku Tanganyika moto tunaowapelekea, maana yake tayari tungeshaitoa hii CCM, kwa sababu sasa hivi hamna CCM, kuna dola. Tungeshaitoa hii dola, na kwa sababu tungeshaitoa hii dola, tungekuwa sasa na nafasi Zanzibar kukaa na mamlaka yao kamili ambao wamekuwa wakiipigania kelele kila siku. Tanganyika tungepata serikali yetu ya Tanganyika, alafu pale juu tungeweka shirikisho ambalo sasa linasimamia yale mahusiano ya kimuungano ya kishirikisho, kwa sababu itakuwa sio muungano tena. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana tunapambana na watu ambao uwezo uelewa hawana. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kuanza kuwaelimisha hawa watu, na kwa sababu sasa hivi wenyewe hawako tayari kuelimika, kwa hiyo hizi operation zinazokuja zinaweza sasa zikawafungua macho na kuweza kuona impact ya haya ambayo sisi tunayapigania, ambao wao walipaswa kuyapigania ili tuweze kuendelea kulinda ujirani mwema ule ambao tungeweza sasa kwenda nao mbele katika shirikisho. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naunga mkono kabisa hii operation, kwa sababu wakati mwingine wanasema mtu anabidi ajifunze kwa njia ngumu, yani wajifunze hard way, na hiyo hard way maana yake wataanza kuona sasa zile fursa ambazo wamezipata huku bara Tanganyika, kule kwao hazipo na zingeweza kuwanufaisha wote. Kwa hiyo kwa sababu tutakuwa tunawapitisha katika njia ngumu, basi itawawezesha wao kuweza sasa kujifunza kwa nyakati ngumu, na wataanza sasa kupata uelewa, kwa sababu wakati mwingine wanasema mazingira ndio yanakufundisha. Kwa hiyo kiuhalisia lile eneo kuna Wazanzibari wengi sana upande wa huku. Kwa hiyo kwa ule uwiano wa walioko huku watukawapush wakarudi kwao, maana yake wataenda kusongamana na hamna sehemu ya kuweza ku accommodate wote huko. Kwa hiyo nadhani ni hatua nzuri na itawasaidia kufungua akili zao, kwa sababu kiukweli kwa sasa hivi wale watu uwezo wa kufikiri umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo wanabidi watumie njia nyingine mbadala za kuwafundisha kwamba maisha ni tofauti na vile ambavyo wanafikiri. Kwa hiyo nadhani operation kama hizi zitaweza kuwafungua na kuwajengea uwezo wa kufikiri kwa mapana. Asanteni sana, naomba niishie kwa hapo, alafu nitakuja kuchangia tena kwenye hoja nyingine. Asante.
Bila kuchoka nimekuona, karibu sana, washa mic. Asante sana kaka Mandela kwa maoni mazuri. Bila kuchoka, washa mic.
Bwana, mimi nitaongea baadaye kidogo hapo nilipo, nipo karibu na msikiti kidogo, kuna watu wanaswali, kwa hiyo na imani kwamba nitaongea hapo akimaliza.
Dada Mwana uko tayari sasa? Dada Mwana uko tayari kuwasha mic? Dada Mwana bado hayuko tayari. Kaka Haris endelea.
Mimi huwa msalimie. Ha? Huwa msalimie.
Chesko, washa mic mdogo wangu.
Waalaikum salaam. Mkija lazima msalimie, sawa? Hiyo tabia mimi sitaki kabisa.
Kaka Haris naona yuko busy. Chesko, washa mic.
Kaka Haris naona ameshuka. Ushindi karibu.
Ushindi alishuka amepanda. Karibu.
Asante. Mimi nikiwa hapa chini sina nikuta mmesha invite sasa. Ehe. Ndugu zanguni, vitu vingine tutoke chini tuamue. Sauti zetu hizi zimepuziwa, unjue. Zimepuziwa sana na ndio maana wanakuwa na confidence sana kwa sababu hatujafanya. Unajua tulikuwa kwenye zile zana za kusema tukiongea kwa kuwa ni nchi wanaodai ya amani watatusikiliza. Hawa watu sio wa amani jamani, hawana mlengo huo kabisa, hawana hata akili hiyo. Jamani, tulikuwa tunazungumza tu kwa mdomo, kwa mdomo, kwa mdomo, kwa mdomo, mwisho wa siku mpaka wakazoea mdomo wao, mdomo wetu, wakachukua mpaka vijana wakaanza kukamata kamata, kuuaua hivyo. Lakini naambia ukweli, hiyo operation ikifanyiwa kazi hata sehemu 30 kwenye nchi hii, vikao vitakapokaa kwenye taifa hili vya kutaka yaishe itakuwa ni vingi sana. Uangalie mtu mwenye akili mbovu, niko namwangalia Wasira akasema nchi zote zikigombana zinaliziana. Sasa zinaliziana kwa kitu gani? Nikagundua zinaliziana kwa ugomvi uliotokea. Nani akasababisha ugomvi? That's the point. Hebu jiulize, wewe una akili gani? Wewe unataka tuliziane? Yaani wanalazimisha kuliziana, kuliziana. Yaani kama fashion, yaani maana yake wanakuonyesha kwamba tutakuwa tunafanya hivi tutaliziana. Hapana. Sisi hatujakataa kuliziana jamani, raia. Watu waelewe. Tunataka watu waambie tunaliziana kwa kitu gani? Tunataka tuchimbe kwanza tuangalie. Wewe tuende kwenye maliziano. Tunaliziana kwa kitu gani? Wataje wao wenyewe. Jamani, tunaliziana kwa mauaji yaliyofanyika. Kwa mauaji yamefanyika, okay. Wa kwanza kipaumbele. Mimi jamani nimeua. Mimi ndo nimeratibu mauaji yale kutokana na 1 2 3. Kwa hiyo sasa nataka tu yaishe. Okay. Sababu ya kuua ni nini? Nilikuwa nataka iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na waliouawa walikuwa wanatakaje iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tutafanyaje? Tuliziane sasa. Tusikize pointi yako. Hao waliouawa wakitaka katiba mpya. Si kweli? Sawa. Okay. Walikuwa wanataka nini? Tume huru ya uchaguzi. Walikuwa wanataka watu wasitekwe. Hayo yote yamefanyiwa, wanataka hayo yafanyiwe kazi. Ndo tuliziane sasa. Anafanyiwa kazi immediately, tunakaa mezani, tunamaliza, tunaenda kati. Lakini ukitaka tuliziane wakati tume ya uchaguzi huru ni ya wizi kama ile ile. Ukitaka tuliziane, katiba inayokupa wewe kuua iko pale pale. Mahakama inahukumu watu iko chini yako vile vile. Unaliziana na nani kwa kitu gani? Usiruke hatua hata moja. Hii ni nchi tunataka tuinyoshe, inyoke. Amesema serikali hii sio kuamrishwa. Sisi sasa tunataka tuwaambie kwamba raia wa Tanganyika tuna uwezo wa kuamrisha serikali na ikapiga magoti. Na hakuna serikali inayolazimisha raia wake, raia wafanye serikali inachokitaka immediately bila kukaa chini wakaangalia manufaa yake na hasara zake ya hicho kitu. Haiwezekani, haipo hiyo serikali. Haipo hiyo serikali. Tunataka serikali itusikilize. Na kama inasema haiwezi kutusikiliza sisi raia, irudi kwenye vifungu vya katiba vinasemaje kuhusu raia na serikali yake. Serikali ni mtumishi halali wa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wana mamlaka ya kuiteua serikali ya kuiweka pale. Ili itwe serikali lazima iidhinishwe na wananchi. Pia wananchi ndio wanatakiwa waikatae serikali hiyo. Wewe unatulizimishaje tufanye unachokitaka wewe? Ina maana wewe serikali utasema Watanzania wote wawe wakubaliane tuende kuuza eneo. Uzeni. Tuuze eneo bila kudiscuss. Sisi tuna akili, ni raia wenye akili, wenye ufahamu, wanaotambua kwamba hili taifa ni la kwetu sisi. Sio kusema Mwarabu anakuja anapandishwa kwenye V8 anaenda ile eneo lote, hamisha watu wote, jenga, sio na wasiwasi, bila idhini ya wananchi. Haiwezekani. Hiyo nchi hatuitaki. Hatutaki serikali ya namna hiyo.
Na kama haitokubali kwamba inapaswa kurudi kwa wananchi, tutaipigisha magoti. Serikali itapiga magoti. It doesn't matter mnamuua nani, adabaki nani, mtapiga magoti. Mtapiga magoti. Nchi hii mmeiharibu wenyewe, mmejipa amani nyinyi kwa kula mali zetu, mkahisi mna amani ya kutosha, mkawa mnaiimba, mnalisha mtango pori watu ambao wana njaa. Nyie mnakula chakula ambao kinakuja na ndege huku, sisi hata pasipoti mmetunyima fursa ya kupata pasipoti. Pasipoti ukienda pale unaitafuta hata miezi mitatu hujaipata pasipoti, mpaka uhoji unaenda kufanya nini, kwa nani, nani anakujua ufanya nini, unajua Kiingereza. Wakati Kiingereza mmetunyima fursa ya kujua lugha kwenye mitaala ya shule mmeiharibu. Watoto wanamaliza darasa la saba mataira mapumbavu, vinini vidogo vidogo, vijera kidogo kibao tunatoa shule. Watoto wanaenda na mahela, wanarudi wanataka hela, tuisheni hela, nini hela, mtoto hajui chochote, anaoelewa wowote. Halafu mnatukwambia nchi na amani. Amani mnayo nyinyi, mnaochukua nchi mnaenda kuiuza, mnakodisha, mnapangisha. Nchi isiyokuwa na maji ya kunywa, nchi isiyokuwa na umeme, nchi isiyokuwa na barabara, halafu mnasema nchi na amani. Amani ni nini? Kama mi naongopa, kama kuna maji, nendeni kule Buguruni, kule nyuma Buguruni, kule nyuma kule, mnionyeshe kama kuna maji ya kunywa. Mimi nilipita pale, nimeenda kwa dada yangu ameolewa pale Buguruni, hakuna maji.
Constable Kenya